Yes, ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye recap ya Global TV. Mimi naitwa BRANCE TZA na leo tupo na mambo kibao sana ambayo tutazungumzia. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Unafahamu mchizi yuko nchini Marekani na unakumbuka usiku wa kuamkia jana mchizi bana amefanya baraa kubwa sana pale katika tamasha la Afro Nation, na alikuwa ni msanii pekee kutokea East Africa na kati ambaye alijumuishwa katika tamasha hilo, huku likiwa limebeba wasanii kibao sana kutokea nchini Marekani. Katika siku ya kwanza alikuwa akiperform yeye pamoja na wasanii wengine wa kule nchini Nigeria, mtu kama Burna Boy pamoja na washikaji wengine. Lakini tamasha hilo lilienda siku mbili. Siku ya pili walikuwepo watu kama kina Davido, Latto kutokea kule Marekani pamoja na wasanii kibao sana, umeona. So tutaangazia hilo kila ambacho alikifanya kule, umeona, lakini pia kuzidi kufahamu vitu vingine ambavyo bado vinahitajika katika game ya muziki kuhakikisha Bongo Flava inaenda mbali zaidi. So niko na mwanangu hapa hivi anaitwa, nafikiri atajitambulisha mwenyewe vizuri kabisa.
Naitwa
Inakuwaje mzee wangu?
kama kawa vipi bro?
Kama kaa, unaenda kama nani?
Sana. Naitwa Awesome.
Ah, okay. Tuanzie hapa hivi. Diamond Platnumz aliondoka, nafikiri ilikuwa kama Alhamisi au Ijumaa hivi kuelekea nchini Marekani katika tamasha hilo.
Yeah, sure.
Umeona ma private jet yamekuwa yakihusika sana kwa upande wake. Ina maana gani hiyo kama msanii?
Kwanza ni moja ya jambo ambalo wasanii wengi wanapaswa kukopi, lakini labda kutokana na kwamba na maokoto bado ya mziki hajaanza kuingia inakuwa ni changamoto kidogo, lakini ni moja kati ya jambo ambalo wasanii wetu wanapaswa kukopi. Ile ndo lifestyle ambayo inatuonyesha kwamba wewe kweli ni msanii, si unanielewa? Yani tunaona tofauti ya public figure na mwanamuziki.
Yeah.
Ukiwa mwanamuziki inabidi uwe na vitu fulani vimekaa kiburudani, uwe na vitu vya kimuziki.
Okay.
Ukimwangalia Diamond ni moja kati ya labda tuseme ndio A-list pekee ya Bongo ambaye anazingatia ule unyamwezi wa kisanii ambao tunauona mbele.
Yeah.
Yaani ukipita labda katika Insta story ya msanii mkubwa kutoka Marekani, kutoka Nigeria, na Diamond, unaona ni watu ambao wanaweza kukaa kwenye chemistry moja.
Lifestyle zinaendana sana.
Yeah, for real.
Yeah, nimekuwa nikiona wasanii wa Nigeria Burna Boy wanahusika sana kutumia ma private jet kwenda katika matamasha au shows mbalimbali
Alafu uzuri ni kwamba washatoka kwenye kutumia zile private jet za kukodi.
za kukodi za kwao kabisa wanamiliki.
Sasa hivi wanamiliki vitu kama vile haya, vimekuwa ni vitu ambavyo kwao ni affordable kwa sasa hivi. Hata Diamond amesha announce kama mara mbili mara tatu hivi.
Yeah.
Yeah, kuna jet inakuja. Kwa hiyo tusubiri.
Yeah. Sawa sawa. Yo, sawa. Kwenye ile show ambayo amefanya sasa pale Afro Nation, kwanza nizungumze kidogo kuhusiana na hili tamasha la Afro Nation. Ni tamasha kubwa sana duniani. Limekuwa likikutanisha wasanii wakubwa kutokea Marekani pamoja na mataifa mengine ambayo yanafanya vizuri kimuziki duniani kote. Umeona? So hili ambalo lilifanyika kule Marekani linaitwa Afro Nation US, ni kama tawi fulani hivi la Afro Nation, umeona? Lilihusisha wasanii wengi sana kutokea Marekani, lakini wasanii wa Nigeria walionekana kutawala, huku East Africa pamoja na Tanzania mtu pekee ambaye alihusika ni Diamond Platnumz kuiwakilisha East Africa yote pamoja na kati. Umeona? Ni uchache wa wasanii kutokea huku ambao ndio imepelekea kutokuwepo kwa wasanii wengi sana katika matamasha makubwa duniani.
Wasanii wa East Africa, tukiongozwa na Tanzania ambapo ndo tumekuwa tuna idadi kubwa ya A-list ambao wanaibeba East Africa kimziki. Ukiangalia aina ya mziki wetu, still tuko katika kustruggle ili kuweza ku compete na hayo masoko ya nje. Bado hatujawa na ile mziki unajua na vitu vingi. Mziki kuna production, kuna masound sijui engineering, vile vitu vyote ni vitu vya kuconsider ili uweze kutoa mziki mzuri. Sisi still pia tunaimba Kiswahili. Ni ngumu sana kwa mzungu kuweza kuvibe
Kiswahili.
kwenye show na ngoma ya Kiswahili. Inabidi ile ngoma labda kwa sababu wanasema mziki ni lugha ambayo ni lugha ya dunia.
Inazungumza. Yeah,
Kuna miziki wewe hujui lakini ukisikiliza una vibe. Si unanielewa?
yeah.
Kwa hiyo tunahitaji kufanya creativity kubwa kama tunahitaji kutumia Kiswahili katika kutengeneza miziki ambayo wata vibe hata watu wa nje. Lakini kikubwa ni kwamba Ni kujaribu kuzingatia sana lugha. Tunaweza kuona sasa hivi tuna wasanii wetu kama hivyo Harmonize, wengi wanaimba nyimbo za Kiingereza zinafanya vizuri kwa sasa hivi, lakini imekuwa ni ngumu kwa kuimba nyimbo ya Kiswahili alafu kwenda kwenye matamasha makubwa na ukaiimba na watu wakavibe.
Okay.
Inabidi ufanye nguvu kubwa sana kwenye upande wa marketing.
Au sio? Sawa, mimi ningependa kukuuliza swali moja. Unaamini ni kweli msanii ambaye effort zake zinaonekana nje huko ni Diamond Platnumz pekee? Hamna wasanii wengine ambao wana hadhi hiyo ya kuperform katika matamasha makubwa?
Umeongelea vitu viwili. Umeongelea kuhadhi na kuperform.
Na. Yeah.
Kuperform kila mtu anaweza kuperform. Lakini vitu gani, una qualification gani za wewe kwenda kuperform pale? Cha kwanza ambacho naweza kusema kinazingatiwa sana ni status ya msanii mwenyewe. Diamond sio East Africa, kwa Africa ni msanii mkubwa sana. Yaani katika top 5 ya wasanii wakubwa Africa huwezi kumtoa Diamond.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo obviously lazima yeye atakuwepo akiwa kama mwakilishi, lakini hawa watu ambao wasanii wengine ambao wanamwangalia Diamond au wamemweka Diamond kama kioo, wana kazi kubwa ya kujaribu kufanya vitu kama yeye au kupita zile njia ambazo yeye anapita ili waweze kufikia ile stage ambayo yeye yupo. Ukiangalia katika matamasha makubwa, ukiangalia shows nyingi, Diamond au A-list wachache ndio wamekuwa wakifanya vizuri, wanaweza ile kuchukua kijiji na kijiji kikaenda kama ambavyo yeye anataka.
Yeah.
Kwa hiyo ni wasanii wetu still bado, yani ndo wako katika ile hatua ya grindness, ndo still wanakuwa, yani wanajitafuta, wanajua zile hit song kadhaa, lakini international collab connection za kule ni vitu ambavyo vinahitajika sana ili tuweze kukua na kuweza kupata idadi kubwa ya wasanii katika hayo matamasha.
Okay. Sasa tuje kwenye performance sasa ambayo Diamond Platnumz alifanya pale katika tamasha la Afro Nation US nchini Marekani. Umeona eh? Of course ilikuwa ni performance kubwa sana ambacho alikifanya pale, na of course alijitahidi, umeona alipokuwa akicheza na wale watu, na nafikiri pia Waswahili, watu ambao wanazungumza Kiswahili nafikiri walikuwepo wengi, kwa sababu kuna wakati nilikuwa naona kabisa anaimba nyimbo za Kiswahili watu wanaitikia pale. Ina maana kama sio Wakenya Wakenya, Wakongo Wakongo pale walikuwepo pale hivi. Umeona? Ile ina maana gani? Kwa sababu zimekuwepo stories za kwamba wa Nigeria wanafanikiwa sana katika matamasha kwa sababu wao ni wengi duniani. Umeona, wanapokuwa wasanii wao basi na wao wanakuwepo wengi sana. Hii ina maana gani kuwepo kwa watu ambao wanakuwa wanamsupport msanii husika ambaye wanamfahamu zaidi?
Kama watu wengi hawafahamu, labda niseme unapoona Diamond ameenda kufanya show sijui nchi gani, amejaza, wale ni mashabiki ambao kweli wanasikiliza mziki wake, kwa sababu ni ngumu katika nchi ya mtu mwingine kuweza kukusanya kijiji ukakimbia, yani kijiji kweli kikae kikusikilize.
Yeah, sure.
Ni kazi kubwa sana ambayo inatakiwa uifanye. Kwa Diamond nijaribu kuona kuna baadhi ya ngoma zilikuwa zikianza tu anaimba tu kidogo anabadilisha. Sio na no, yani like, si mkosoi, ila nilijaribu kuangalia tamasha moja la Burna Boy kipindi ametoa album yake ya Love Damini.
Ile inaonekana kwamba watu hawaifahamu ile ngoma.
Alivyotoa tu ile album alianza kufanya tour. Katika tour sio kwamba alikuwa kila nyimbo anayoimba watu wanaimba naye mwanzo mwisho.
Walikuwa kama wazifahamu.
Ukifuatilia show zake za mwanzo, alivyotoa album show zake zile za mwanzo, alikuwa anatangaza kabisa kwamba naimba nyimbo namba kadhaa katika album yangu na ndo nyimbo pale ana play.
Yeah.
Sio kila nyimbo ambayo utaitoa watu wataimba mwanzo mpaka mwisho. Inabidi pale, kwa sababu ngoma kama Surely Perform kama sijakosea ni ngoma mpya.
Yeah. Nafikiri kwenye kile kinani tu pale kama kichallenge kile ambacho wao wanacheza cheza basi.
Sasa sijajua, labda kwa sababu unaweza ukapost kitu kama kile na watu wakaamua kutafuta hii ngoma gani kwa kile tu kipande ambacho alihisi ni kizuri, lakini ilitakiwa nyimbo nzima perform ili mtu aweze kujua kabisa kwamba hiki ni nini. Lakini baada kama pale kuimba, kwa sababu ni nafasi yako wewe kujitangaza. Tamasha kama lile ambalo linakuwa linahusisha wasanii tofauti tofauti, ni sehemu ambapo kwanza unapata exposure. Lakini kwa mtu kama Diamond tunategemea tuone, tukizungumza exposure kwa mtu kama Diamond tunategemea atangaze anafanya show sehemu kama O2 Arena pale, sio unanielewa?
Yeah.
Ni sehemu ambayo Diamond akitangaza na anafanya show, ile tu kuamua anatangaza kufanya show O2 ni exposure kubwa kwake yeye na kwa watu wote ambao, na kwa timu yake nzima na kwa mashabiki wote wa Tanzania. Sio, unanielewa?
Yeah.
Ni sehemu ambayo wasanii wengi wamekuwa wakidream kufanya show na ku sold out na kufanya kitu kikubwa, sio, unanielewa?
Okay, yeah.
Lakini kwa Afro Nation sio mara ya kwanza kwa Diamond, sio, unanielewa?
Kwa mara ya pili.
Ni ameshalizoea lile jukwaa la Afro Nation tayari. Kwa hiyo kwa mtu kama Diamond kwa eneo kama lile, ana ngoma mpya, ilikuwa ndo nafasi yake ya labda ya kuitangaza. Lakini huwezi jua, ni mtu mkubwa, ana marketing team kubwa, kwa hiyo labda anajua ni namna gani ambapo yeye ana promote vitu vyake.
Okay, sawa. So tuje kwenye ngoma ambazo Diamond alikuwa anakiziperform pale kwenye Afro Nation.
Ngoma ngapi hivi kwa haraka haraka?
Nafikiri alitumia dakika kama 20 na kuna ngoma nyingi ambazo aliziperform.
Ni
Umezungumzia hapo hivi hata kama ni wewe kwamba kuna ngoma ambazo zilikuwa zikianza tu zina stop kwa sababu ilikuwa inatafsirika kama watu hawazifahamu vizuri. Umeona, lakini kuna ngoma baadhi ambazo niliziona wakati alipokuwa akiziperform watu walikuwa wanaitikia, mwitikio ulikuwa mkubwa. Umeona, nimeona kama ngoma ambayo amefanya na Omarion ile African Beauty. Mashabiki waliitikia sana, ilionekana kuifahamu. Kuna zile pia ambazo niseme ameimba katika maadhi ya Kikongo zile, umeona ile yuko na Fally Ipupa,
za kina Koffi zile.
Koffi Olomide, zile inaonekana pia mwitikio ulikuwa mkubwa kutokana na vile anavyocheza, maybe ilionekana kama watu kuwavuta.
Okay.
Nyimbo nyingine ambayo niliona watu walikuwa wanaitikia kidogo ni ile amapiano yuko na kina Focalistic, ile hiyo, umeona.
Okay.
So nilikuwa naona watu wanaambia Simba we wanna pale, naona kabisa watu wanaitikia. So ni baadhi ya ngoma ambazo niliziona tu kidogo zilikuwa na mwitikio, lakini zingine haikuwa hivyo. Tunahitaji nini ili kuhakikisha kwamba mziki wetu unakuwa unasikilizwa zaidi hata tunapokuwa kwenye mashow wasanii na nini, mwitikio wa mashabiki uwe mkubwa? Tunahitaji nini zaidi?
Tukibaki hapo hapo kwenye maelezo yako, umesema amefanya ngoma na Omarion, watu wamesikiliza, watu wamevibe ngoma na Focalistic, si unanielewa?
Yeah.
Ni watu ambao tayari wako wana wigo mkubwa international.
Kabla hujaendelea, kuna ngoma kama tatu nimezisahau. Kuna ile ambayo ni remix alifanya na Davido number 1, ile pia ilikuwa na mwitikio mkubwa.
Okay, number 1.
Kuna remix pia ambayo amefanya, no, ile ni featuring amefanya na Patoranking Fire wa Nigeria. Ile na yenyewe ilikuwa noma kweli kweli.
Yeah. Ndo narudi pale pale, wasanii ambao tayari wako viral. Ukimwangalia mtu kama Davido sasa hivi na hii Timeless ni kitu kikubwa anazidi kufanya. Mtu anakuwa mziki wake unasambazwa na Spotify. Yani wale Spotify wenyewe unakuta ni watu ambao
Wana promote kweli kweli.
achana na tu na kupromote, ni watu ambao wamejikita katika maeneo mbalimbali kama Camp Nou pale, si unanielewa mzee wangu, inapigwa ngoma ya Timeless katika ngoma yote katika album ya Timeless, lazima watu wa vibe, lazima awe na wigo, awe na watu kutoka mataifa tofauti tofauti.
Yeah. Oh, so wale wamekaa kama distributors hivi.
Ni watu ambao sijajua sasa hapo imekaa kimkataba, unaweza ukakuta ni wana distribute au ni watu ambao wanasimamia zile haki zote za matangazo za kila kitu, sio unanielewa? Kikubwa ni kwamba wasanii wetu wanahitaji sana kupata collab za nje. Tunajua wasanii wetu wanaimba sana, wanajua sana kuimba, wanaimba mpaka basi. Ukiangalia nikikutajia hata wasanii 10 wa hapa Tanzania, kila ambaye nitakutajia utasema huyu anajua. Sawa, tayari unajua. Unafikaje international? Unahitaji connection, unahitaji collab kubwa za wasanii tofauti tofauti kutoka nje ili uweze kuteka masoko mengine.
Au sio? So ilikuwa ni hayo tu kuhusiana na Diamond Platnumz, kile ambacho alikifanya kule nchini Marekani, na nafikiri hii ilikuwa ni mara yake ya pili katika tamasha hilo la Afro Nation. Mara ya kwanza ilikuwa ni kule Portugal na mara hii imekuwa ni huko. Umeona eh? Ni hayo ambayo yalitokea katika show hiyo na kiukweli aliua. Lakini nimeona komenti za watu kibao bana kwenye mitandao, na wengine unajuaga wabongo wameenda kukomenti kwenye ile page ya Afro Nation US, wakiwaambia kwamba kwa nini msanii wetu aga mnampandisha mapema sana, inakuwa kama saa 11 saa 10 ile.
Yeah. Tunashindwa kujua. Kuna kauli anasema kila star na star wake. Yaani unaweza ukawa kwenu star lakini ukaenda sehemu nyingine ukaona sasa mastar wakoje. Si unanielewa? Haimaanishi kwamba na underrate Diamond, lakini kwa tamasha kama Timeless ukiangalia kwa status ambazo tayari wasanii wakubwa Ambao waliperform usiku, ambao watu walikuwa wanatamani wamuone Diamond akiwa nao kule. Kuna vitu tayari wameshafanya, wameshajaza katika mauwanja makubwa ya muziki. Mtu kama Davido ameimba kwenye finali ya UEFA, si unanielewa? Is that UEFA World Cup?
Ilikuwa World Cup.
World Cup.
Yeah, sure.
Mtu kama Davido ame perform katika sherehe za World Cup, si unanielewa? Ni tayari ameshaongeza status yake katika hatua kubwa. Ameshapiga gap kubwa. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ana mawili matatu ya kuyachukua pale. Ukishasema ana mawili matatu ya kuyachukua, sio kwamba Davido hana vitu vya kuchukua kwa Diamond, lakini kwa ile kusema kwamba Diamond ana vitu vya kuchukua kutoka kwa Davido, inabidi Davido asogee kidogo, aimbe usiku.
Au sio?
Wewe anza kidogo pale.
Anza.
Yani
Lakini kwa yale majina niliyokuwa nayaona pale, kuna wengine Diamond ni kama alikuwa anawazidi ukubwa kidogo.
hii ni kutokana na kwamba tayari wameshapata connection, tayari wameshatoka kimataifa. Yani ni wakubwa katika nje ya mataifa yao. Kuna kitu nitakuhadisia, unaweza usiamini kidogo. Omah Lay ni msanii mkubwa sana worldwide, lakini ni msanii ambaye wanamuunderrate sana Nigeria.
Wamuona kama mdogo hivi.
Ni msanii mdogo sana Nigeria, lakini akitoka nje ya Nigeria ni moja ya msanii ambaye anapata ile heshima ya msanii wa kimataifa.
Wa Afrobeat tuseme.
Ukimwangalia REMA ni wasanii ambao wametoka juzi tu. Yaani hata story yao ya wao kutoka wewe hujaisahau. Kipindi anajirekodi kwenye magari, anatoka Don Jazzy anamchukua anamweka pale Marvin. Sio muda mrefu, lakini ukiweka mafanikio ya REMA sasa hivi ni makubwa kimziki kuliko Diamond. Ana hizi platinum sijui ngoma tu unakuta kama hii ngoma yake na Selena Gomez. Yeah. Calm Down Remix ni ngoma ambayo ime blow up sana. Alafu unakuta msanii mkubwa kama Selena Gomez anatoa appreciation kwa REMA.
Yeah.
Inazidi kumpa, yeah, inazidi yeye kumpa opportunities katika yale mataifa yao na kuzidi kukua.
Kitu kikubwa sana kile nilikiona.
Kwa hiyo kimziki international unaweza kusema REMA ni mkubwa kuliko Diamond. Kama kwa unajua mziki huwezi kudoubt, si unanielewa? Kwa sababu tayari REMA ameshafanya vitu vikubwa. Alafu kitu kingine ni kwamba wasanii wa kutoka Nigeria wana ile kitu kusapotiana, kwamba wote sisi tumetoka katika hali ngumu, tumejipata kwenye mziki, inabidi tutobolee kwenye mziki, kwa inabidi tushikane ili tuweze kwenda, si unanielewa?
Yeah.
Yeah, for real. Kwa hiyo unakuta wao kama wao kuinuana na kuwa wakubwa ni kitu kirahisi sana. Kwetu sisi bado utazunguka, lakini tukisema msanii ambaye anaweza kwenda kutuwakilisha nje ni Diamond peke yake.
Peke yake.
Ilibidi Diamond katika safari yake ya Afro Nation akusanye kusanye kidogo kina Marioo, kina Platform, kina Jay Melody, tondokeni wadogo zangu mkaone huku vitu vinafanywa vipi, si unanielewa?
Au sio?
Ujue kuna tofauti kubwa sana ya kufanya show Mbeya na kufanya show Afro Nation. Hata kwenda kukaa backstage pale.
Yeah, kitu kikubwa sana.
Yaani unaona unakutana na kina Davido, unaona kina Asake wale, si unanielewa?
Hao ni watu kama kina Marioo wengine sasa huko, wawepo tu yani waone vitu vinavyoenda.
Yaani akae tu pale anamuona tu yule pale Davido. Hata yeye haimbi, anamuona tu Davido yule pale.
Okay.
Bro, akaimba bwana Amona Veleb sijui nini sijui nini.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho yeye akikiona tu kinakuwa kina encourage yeye kuweza kufanya vitu vikubwa ili aweze kukaa na Davido kila siku.
Okay.
Yaani isiwe nini kukutana na Davido.
Au sio? Bana, ni ushauri ambao umetolewa hapa hivi na my brother Osam kuhusiana na wasanii ambao wanapata nafasi kwenda nje katika matamasha makubwa, basi wao wanaondoka na wasanii wengine bana ambao wapo wanafanya vizuri katika kiwanda cha Bongo Flava, wawepo tu hata wasipoimba katika matamasha hayo, lakini wawepo tu. Na hii nimekuwa nikiiona hata katika wasanii wa Nigeria wengine wanapokuwa wanaenda katika matamasha, kuna wasanii wengine unakuwa unawaona wengine, hata mfano kama Davido ana lebo yake, lakini wakati ana perform katika nani kiwanja nani ule uwanja wa O2 Arena pale, alikuwepo na wasanii wengine ambao hata sio wa kwenye lebo yake.
Yeah.
Mtu kama REMA, Fireboy ni wasanii ambao wanatoka katika lebo nyingine kabisa.
Uzuri ni kwamba wale waliamua ni watu ambao wamechagua kutangaza nchi yao kupitia mziki.
Wow. Kuondoka, ndio maana wanachukuana ile.
Wanachukuana. Lakini huku kwetu ni ngumu sana kuona msanii wa lebo hii na msanii wa lebo hii wako katika swala la mziki. Unaweza ukaona wako katika bata, inawezekana.
Yeah,
Lakini kuwaona wao wawili wakiwa katika kazi ni ngumu kutokana na ulebo, kutokana na maneno ya huku na huku. Lakini wale waliamua kuweka vile vitu pembeni kwamba it's okay.
Wewe ni timu hii, mimi ni timu hii. Lakini na kitu kikubwa ambacho kimekuwa kinanishangaza, Davido, Wizkid na Burna Boy wana lebo zao, lakini wewe huwezi kujua wasanii wao.
Anabana. Yeah. Aleboza. Umeona sasa
Wale ambacho nakifanya ni kuwatengenezea opportunities za wao kufanya mambo makubwa.
ya kuondoka.
Sio mimi ni kutafunia, yani unakuwa na mimi. Labda let's say msanii wa Davido anamfuata Davido, bwana mimi nataka collab na fulani. Mtu kama Davido kumwambia bwana msanii kuna msanii wangu anataka collab na wewe, kwake ni swala jepesi.
Hiyo inakuwa imeisha hiyo.
Amemaliza. Lakini huwezi kuona anampush, sijui kumpost, sijui nini.
Ametoa ngoma nini tuondoke?
Fanya mwenyewe.
Hamna hizo.
Ili ukikua unakuwa wewe. Sio kwamba unakuwa kwa sababu ni inajulikanika kwamba umetoka kutokana na mimi. Lakini energy ya kukufanya uwe pale umeifanya mwenyewe.
Effort za kwako, si ndio?
Yeah.
Sawa. Ningependa kufahamu hivi ni uthubutu ambao wanaukosa wasanii kutokea maybe East Africa huku kufanya kuandaa tour zao, kufanya mashow katika maviwanja makubwa, au ni nini zaidi?
No, sio uthubutu. Wanatamani, tunataka kufanya vile, lakini pia budget hairuhusu. Unajua Diamond amesema mziki ni biashara. Biashara ili iweze kuona faida yake inabidi uinvest. Upate hela nyingi, invest sana. Mfano Marioo ametoa album, mfano The Kid You Know. Sio mfano, ni album ambayo tayari imetoka. Tunazungumzia sasa mfano wa kutaka kuipromote album yake kwa kufanya tour. Anaweza akafanya tour katika mikoa ya hapa Dar es Salaam, mikoa ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Inahitaji pesa, inahitaji usafiri, vyakula, timu yake yote iwe yani ni chini yake. Alafu kwa kutangaza show ndio zile pesa ambazo zinaingia ugawane na wenzio upate na faida na ndio uweze kupromote kazi yako. Kitu cha kwanza ni kwamba je, unao uwezo wa kuweza kujaza watu katika uwanja ili uweze kurudisha gharama zako ukishazitoa? Msanii anakuwa akishafikiria tu vile anada, sio kweli.
Anaona tizi.
Mazoezi haya.
Inabidi wawepo mapromota ambao watakuwa wanahusika na hivyo vitu vyote, afu inabaki kazi ya msanii tu kuletwa nje ufanye.
Promoters wapo. Promoters wapo.
Ila hawaoni kama wanaweza wakapata faida kupitia
Yani ni ndio tunarudi pale pale. Unaimba nini cha kukufanya kiweze kuleta hela?
au demand yako ipoje, si ndio?
Ikoje? Yeah. Kwa sababu kuna msanii, yani kuna msanii mwingine unakuta anataka zile treatment za class A lakini hadeserve.
Kama private jet, kama mtu kama bana anakuambia anahitaji vitu kama hivyo, machupa ya Hennessy na nini, vitu kibao vile.
Mtu ambaye package yake ukiiona tu unaogopa.
Naogopa.
Lakini ni kitu ambacho ni package ambayo ukisema uamue kuiwekea budget, akija kwenye show yako lazima ufurahi. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wetu kwanza bado wana kazi kubwa sana kwenye kuandaa show, kwenye kuperform na kitu kikubwa ambacho watu wengi labda hawakifahamu ni kwamba ukiwa unafanya show, watu wengi wanapenda sana kusikia wewe, yani kile ulichokiimba.
Au sio?
So uko hapa, tuko hapa tunakuangalia, utuimbie na tusikie sauti ile ile tulikuwa tunaisikia katika nini?
Yeah, unazungumzia live, si ndio?
Tunazungumzia live performance katika show. Burna Boy anapoenda kuperform unakuta timu yake yote ile watu wale wote wapo na wapishani.
Bendi ile The Outsiders, ile bendi ya.
Kwa hiyo sio tu kwamba walilala wakaamka wakachukuana wakakaa, Walikaa day 1, day 2, wiki mbili, wakaja kukipata kile ambacho wewe unakiona kwenye show na unafurahi.
Au sio?
Sio, unanielewa?
Yeah.
Yote kwa yote ni investment.
Au sio?
Na bado mziki wetu haujaanza kulipa mpaka watu kufikia stage ya kufanya vitu hivi. Kwa hiyo inabidi
Tufanye nini sasa hapo?
mabosi tu inabidi tu wawe wengi kwa kweli.
Wawe wengi.
Wa invest sana, watu inabidi wajue lugha, watafute sana connections ziwe nyingi zitafutwe ili tuweze kufika huko.
Au sio? Sawa sawa.
Inawezekana kufika.
Huo ulikuwa ni ushauri wake, lakini ushauri wangu sasa mimi katika game ya muziki Bongo, mashow kama haya ma Afro Nation na nini, kitu ambacho ningependa kushauri mimi watu wa diaspora, watu ambao wako nje huko, unapokuwa unaona msanii wako ambaye unahitaji kumsupport zaidi, hususan nazungumzia wa Tanzania pamoja na East Africa kiujumla, wawe wanastuana. Umeona, mimi nafikiri wana marafiki wengi kule.
Kwa mfano mimi na wewe ni marafiki, ni wa Tanzania, tuna marafiki zetu. Na tunawaconvince jamani, kuna msanii wetu anatoka hivi East Africa, twendeni tukamsupport, au sio? Hiyo na yenyewe itasaidia nani kukua wasanii wetu kwa wanapata watu kibao katika mashow yao.
Yeah, ni moja kati ya namna ambayo inaweza kufanya tukafika mbali.
Yeah. Au sio? Lakini vitu vingine nafikiri umevizungumza wewe hapo. Umeona? Big shout out kwa Diamond Platnumz kile ambacho amekifanya. Endelea kuinspire vijana wengine ambao wanafanya muziki kutokea Bongo. Naamini wapo wengi sana na wana vigezo hivyo vya kuweza kuperform katika matamasha makubwa, lakini nafikiri ni nafasi tu ambayo hawajaipata. Kitu kingine ambacho umezungumza ni kwamba watu au wasanii ambao wanapata nafasi kwenda kufanya mashow makubwa, basi wao wanawachukua na wasanii wengine ambao wanafanya muziki kutokea Bongo.
Inasaidia kwa sababu
Yeah. Wapate exposure ya nje huko.
exposure inakuwa kubwa. Yeah.
Kubwa zaidi wajifunze vitu gani ambavyo watu wa huko wanafanya, si ndio?
Kitu kikubwa cha wasanii wetu ambacho wanatakiwa wazingatie, cha kwanza kutengeneza sound kali, sio unanielewa.
Sound kali.
Lakini pia tujaribu kuimba kile Kiingereza ambacho kinaleta mantiki. Unaweza ukaimba Kiingereza lakini kile Kiingereza tukikitranslate,
Hatupati chochote.
matatizo. Uongo, uongo.
Yes, mpaka wakati mwingine. Hii hapa ilikuwa ni recap ya Global TV. Mimi naitwa BRANCE TZ kwenye ENT Entertainment. Itakuwa inakujia mara mbili kila wiki. Endelea kufuatilia, umeona? Inapofika Jumatatu pamoja na Ijumaa, ingia katika page ya Global TV, search recap, utakutana nazo zingine kibao bana, au sio?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.